Mvua na jua vyote vyangu, nalala chini ya mti. Mbu ni kawaida tu, hakuna neti, nyumba ya udongo, chumba kimoja wanalala watu watano. Ni maneno ya Amina Abdallah ambaye ni mkazi wa Bagamoyo anayekabiliwa na changamoto ya makazi, huku yeye akilala chini ya mti mkubwa wa mkungu na watoto wake pamoja na wajukuu wakilala katika kibanda cha nyasi ambacho kimekandikwa kwa udongo. Naitwa Mikanaba.
Mimi naitwa Amina Abdalla Haruni, mzaliwa wa Lindi. Lakini Lindi huko nimeondoka muda mrefu baada ya kufariki wazazi wangu. Nikaja huku kutafuta maisha. Nimekaa huku, nilikuwa na mume wangu, hatimaye yeye akanikimbia, akaniachia watoto. Akiwepo Fatuma ambaye aliofariki, kaniachia watoto watatu. Watoto hao hawana baba wala mama, baba yao alishafariki kwenye maji baharini. Akaja kuishia mama yao amefariki. Kwa vile watoto wale mlezi ndio mie, baba mie, mama mie. Na uwezo wangu ni duni sana. Yaani nikazoe chumvi ndio tupate kula, na chumvi hiyo kuna muda. Kama hivi imenyesha mvua hamna chumvi, ni tunakaa ni kwenda kuhangaika tu. Kwa vile uwezo kusema nipate kiwanja nipate nini sina. Na ile eneo niliomba tu wanisaidie wenyewe, na hivi sasa wameshaniambia nibomoe na kiwanda chao washabomoa, ndio nakaa kwenye hivi jumba vya makuti. Na hata hivyo wamenipa mwezi mmoja tu niishi, sijajua wapi niende.
Na kutoka Lindi kuja Dar es Salaam ulikuja mwaka gani?
Kutoka Lindi kuja Dar es Salaam nimekuja 90 ndio nimefika na Dar es Salaam Mbezi. Wakati ndo washafariki wazazi wangu wote wawili.
Na kutoka Mbezi maisha yalikuwaje mpaka leo hii tunazungumza ukiwa Bagamoyo?
Maisha yangu ni ya kuyumba, ndio maana nimefika mpaka Bagamoyo kutafuta maisha, lakini bado hali yangu ni tete sana.
Umetuambia baba amekukimbia, pengine watu watajiuliza maswali, amekukimbia kwa maana kwa sababu ya ugumu wa maisha ama kulikuwa na kosa ambalo pengine mlifanyiana ikawa sababu hiyo?
Kwa kosa hamna kosa nilofanyana kwa yeye, ilikuwa mimi nilikuwa napika tu mantilio huko, nikirudi yeye ndi kwangu ni kichapo, si umeona? Sina meno. Unaona? Na kila ninapomwambia yeye hanielewi. Mpaka nikafika nikamwambia kwamba nitakupeleka polisi. Lakini tushazaa, mimi ninapokupeleka kwenye vyombo vya sheria inakuwaje? Akaniambia bwana, mimi naachana na wewe. Akaondoka zake kama siara. Basi mimi sikuwa na jinsi kwa sababu familia yangu mimi napenda isome. Sikuwa na wajibu wa kusema nipite kuhangaika, sababu nikishahangaika tayari watoto hawatakuwa na elimu.
Tangu aondoke ni miaka mingapi sasa na ilikuwa wapi?
Kwa miaka 16.
Miaka 16. Na aliondoka mkiwa Dar ama mkiwa Lindi?
Hapa Bagamoyo.
Na amebahatika kuzaa watoto wangapi?
Yeye ndio huyo Fatuma na Musa, basi hao na huyo Shadia. Ndio basi ndio ameondoka. Ngali mjamzito jua miezi miwili, sielewi sababu.
Na katika eneo hili ambalo mnaishi ni eneo la nani?
Hili eneo ni la serikali ambao ndio wamebinafsisha Hadem. Wakati nilipokuja kuomba mimi hapa utawala wa Masunzu, na Masunzu alishastaafu na ameshafariki dunia. Hivi sasa uko utawala wa chifu, amenipotea kidogo jina lake, Masanja, ndo alokuja hapa kuja kuniambia hama. Nikamuuliza nitaenda wapi na mimi hali yangu ngumu, kwa sababu mimi nikishahangaika sina uwezo wa kwenda kupanga nyumba ya mtu. Kula kwangu wanangu wanakula laka moja kwa siku. Unanisaidiaje? Akasema utajua wewe. Basi mimi sikuwa la kumuendelezea, nikamwacha kama alivyo.
Kiujumla katika mazingira haya mnaishi watu wangapi?
Hapa mimi naishi na familia yangu, naishi mimi na watoto zangu na wajukuu zangu na mtoto wangu ambao bubu kabisa wa kaka, na kaka mwenyewe kisha paralyze. Yaani na yeye ndio mlezi ndio mie. Hata huyo dada alikuja alimkuta hawezi kabisa kuongea.
Mnafika kama watu 10?
Tunafika kama watu 6. Sababu wale watoto wanne, watoto wale watatu walioachwa ambao ndio yatima, na wanangu wawili pamoja na yeye na mimi mwenyewe.
Tunashuhudia kuna nyumba za udongo, Ama vibanda vya udongo ambavyo juu vimeezekwa na nyasi na pembeni kuna mti mkubwa hapa wa mkungu, na pembeni ya mti wa mkungu kuna kama kitanda hivi. Pengine mazingira mnavyoishi na ulalaji ukoje katika eneo hili
Yaani hicho ndio kitanda changu mimi nacholala. Yaani watoto na wahifadhi mle kwenye vibanda. Ungekwenda tu kuangalia pale wanapolala watoto, na huko analala huyo mtoto wa kiume, kule wanalala wale wajukuu zangu watatu na mtoto wa kike mkubwa mkubwa kidogo, na huyo bubu. Yaani mle wastani wanalala watu watano kule.
kwenye kile kibanda cha nyasi?
Mimi nalala hapa, kipo kitanda kule. Mimi nalala hapa, ikija mvua ndo tunaenda kujibana huko huko.
Jua.
Jua mvua ni ya kwangu mimi.
Lakini hapa kwenye hicho kitanda hapo nje hakina hata neti, pengine inakuwaje sasa kwenye swala la kiafya, mbu?
Sina jinsi sasa. Inabidi iwe hivyo. Mungu mwenyewe ndo atajua ataniepusha vipi na maradhi hayo.
Ni kwa miaka mingapi unalala katika kitanda hichi hapa nje?
Toka nibomolewe hapo ndo nalala hapo juu mwezi wa ngapi? Sielewi.
Mwanzo ulikuwa unalala kwenye nyumba gani?
Kwenye banda hilo hapo unapoona pamebomolewa hapo.
Pengine watu unaoishi nao wapo wanaosoma, wapo vijana ambao labda pengine wanafanya kazi, ama wote ni wa umri wa chini?
Yaani wote ni umri wa chini. Hao watoto wa mwisho kabisa huyo ambao hawana baba, wa mwisho kabisa ana miaka 2. Mmoja yuko darasa la 6, mmoja yuko darasa la 4. Huyu uliomuona hapa ana darasa la 7. Mwingine huyo ndo amefeli darasa la 7, ndo nimepeleka huko nani ikawa imeshindikana, mimi hela kumlipia sina, amerudi.
Kwa siku mnakula mara ngapi?
Laka moja kwa siku.
Na chakula mnatoa wapi?
Ndio hivyo naenda kuvuna chumvi nikipata na bajeti. Nikipata unga napika, nikipika mchana watoto nawabakishia kidogo, si wakubwa ndio imetoka hiyo mpaka kesho.
Unajishughulisha na uvunaji wa chumvi ambapo unalipwa kiasi gani?
Naam. Kiasi kidogo sana, kiroba cha kilo 50 shilingi 600.
Na kwa siku una uwezo wa kuvuna viroba vingapi?
Mimi sijaweza kutafakari kwa siku navuna viroba, kwa sababu vile tunarundika, baadaye atapotaka mwenyewe kupitia kwenye kiroba ndo anatulipa. Alipi siku hiyo hiyo, inaweza kukaa hata wiki 2 wiki 3 ndo tunalipwa anapojisikia mwenyewe mzungu.
Kwa Watanzania na dunia ambayo inafuatilia muda huu, pengine tunahojiana, wakitaka kukusaidia sasa, wanajiuliza changamoto kuu hasa ambayo inakukabili hapa ni ipi ambayo wanaweza kuitatua?
Changamoto inayonikabili mimi ni sehemu ya kuishi. Yaani kuishi ni changamoto kwangu. Yaani kuishi ni changamoto kwangu sana. Sana tu. Kitu kikubwa sehemu ya kuishi. Na siwezi nikahangaika sijui niende Lindi na Lindi nimeondoka muda mrefu. Ni sawa sana hakuna, sababu watoto wanasoma. Hapo ndo nazidi kuasili kisaikolojia, watoto hawatasoma tena. Kwa kuwa nakula sana mara mbili. Sina pa kuishi na watoto wanakosa elimu. Sasa kitu hicho ambacho mimi ninachopigania, kwa bora nipate pa kuishi, hiyo kula Mungu atajua nitaenda kutafutia wapi. Na wenyewe wanajua ugumu wa maisha wa mama upoje.
Na baba, ulishawahi kumtafuta pengine hata kwa njia ya simu,
Hayupo, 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 mpaka Lindi hayupo.
kwa ajulikane kama ni mzima ama amekufa? Na mwenyewe hajawahi kukutafuta?
Hayupo, hayupo. Sijamuona.
Kibanda kimoja umesema nalala watu watano, na hivi vingine?
Iko si ndio mmoja naweka vyombo, iko mwingine analala huyo mtoto wa kiume nilimwacha huko shamba. Wa miaka 10 na anataka kufika ndo 17 ndo anataka kufika, bado mdogo. Naomba Watanzania wenzangu wanaposikia kauli yangu hii na kilio changu hiki, basi yule mwenye kuguswa naomba nisaidie. Mimi naitwa Amina Abdallah, naishi hapa chini ya mkungu na nina familia ambayo iliyokuwa yatima. Sina uwezo nayo, itasomaje? Kitu kikubwa watoto wapate elimu, ni nguzo yao. Nitakufa watakuwa machokola. Na mimi ambacho kitu napigania, sitaki mtoto wangu awe mchokola wala mjukuu wangu awe chokola. Kwa sababu mimi nikishafariki tayari watoto ndio maana wanabakwa, kwa sababu hawana ule mwelekeo wa mzazi anafanyaje. Bora uombe usaidiwe mtoto asome. Mimi ninachotaka watoto wangu wasome na wanavyokaa kwenye sehemu nzuri ndio mtoto anapopata Mungu ndio kwenda kusoma, lakini akirudi na maisha hapa tayari anaathirika kisaikolojia. Hata kama akienda shule hakuna analolishika. Unaonaje?
Anaishi hivyo, anarudi hapa kweupe na mazingira ndo kama haya. Kuna elimu hapo? Sio yeye tu, hata mimi naathirika kwa huo sio mwili wangu. Naisha na yeye naathirika kisaikolojia.